Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba zaidi ya miaka 10 baada ya ugatuzi kuanzishwa nchini, imebainika kuwa bado wakazi wengi katika kaunti ya Bungoma wanapitia changamoto nyingi, huku wito ukitolewa kwa viongozi kujizatiti kuangazia changamoto. Akizungumza eneo la Ndegelwa baada ya mkutano na wakazi wa eneo hilo na kuzindua wakfu wa Nabiriki, mwanasiasa Dennis Nabiriki ambaye amejitosa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana anasema kuwa wakazi wengi wanapitia changamoto ya kupata elimu na matibabu bora, akisema kwamba serikali ina majukumu ya kuboresha maisha yao. Aidha, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Moses Wanyama wanasema kuwa kaunti ya Bungoma ina rasilimali na uwezo wa kujisimamia kiuchumi iwapo itapata viongozi wenye maono ya kufanikisha miradi ya maendeleo.
Mi najua kuna shida mingi hapa Bungoma. Sana sana tumekwanga na vitu wakulima wa miwa, na hiyo miwa factory najua iko list, lakini nimeambia watu wetu wa Bungoma, hata vile sisi tulikuwa watoto wadogo, tulikuwa na vitu kama mahindi. Naambia watu waendelee kupanda mahindi. Tulikuwa na vitu kama mtama, watu waendelee kupanda mtama. Hii chakula ya kienyeji ndio chakula bora. Msifikirie tu hii chakula ingine ndio itaenda kuleta pesa. So tunatakana tupande hii chakula ya kienyeji. Sasa ndio mimi nasema tuendelee tu kufanya hivyo. Kitu ingine, mambo ya elimu. Tuko na shida mingi mambo ya elimu, kuna scholarships, watu hawana pesa. Nimetembea hata vile mnasikia, nimesaidia wanafunzi wengi kwa hii county, lakini bado kuna matatizo. Sasa hii foundation yetu pia itaendelea tu kusaidia watoto wetu mambo ya karo na mambo ya elimu. Na tuko na shida ya matibabu pia, tuwa na watu hawana pesa, hawana hela. Saa zingine unaenda hospitali, hata kulipa tu bills hawana. Okay, tuko na SHA, lakini watu wetu pia they have not been told. Tunatakana tuelimishe watu wawe registered ili wapate matibabu kwa rahisi.
Tumekuja hapa Ndengelwa kwa sababu ya kufungua foundation ya Dennis Nabiriki ambayo our coming governor 2027.
Ni sisi kuhakikisha tu kwamba watu ambao wachajua Dennis Nabiriki ni nani kupitia kwa sub-county coordinators, ward coordinators na wale wote watakuwa on board kuhakikisha kwamba watu wetu wa Bungoma wameweza kupata manufaa kupitia kwa hii foundation.